Yes, mambo vipi mtazamaji wa Rich Media? Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Mimi naitwa Presenter Rich, nisikize kwa makini kwa kile ambacho kimetokea. Pacome apelekewa Al Ahly, Gamondi aanza kufanya yake. Nisikize kwa makini mwanzo mwengo kile ambacho ninakurisha kupitia Rich Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Kiungo kutoka nchini Ivory Coast Pacome Zouzoua aliwatesa Waarabu wa Misri Al Ahly kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, kaongezewa dozi ndani ya kikosi hicho chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Pacome ni mtambo wa mabao ndani ya Young Africans katika mashindano ya CAF akiwa katupia mabao matatu. Miongoni mwa timu alizozitungua ni Al Ahly kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Bao hilo lilichaguliwa kuwa bao bora alilifunga akiwa katikati ya mabeki watatu wa Al Ahly ambao walikwama kumzuia. Hata Medeama FC ya Ghana alifunga mabao ya mtindo huo huo nje ndani. Gamondi ameweka wazi kuwa ni muhimu wachezaji wote kuwa na mwendelezo mzuri kwenye uwanja wa mazoezi ili kuwa bora kila wakati kwenye mechi za ushindani. Na nukuu kilichozungumziwa, nisikize kwa makini. Hii ni Rich Media, na kama bado hujasubscribe ndio wakati wako. Subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, tuzidi sana kuwa mjanja kila siku. Once again, ni Presenter Rich. Wachezaji wote ni muhimu kufanya kazi kubwa uwanjani kwani kwa ajili ya kuwa imara kwenye mechi za kimataifa, amini za kitaifa na kimataifa. Kazi ni kubwa, ni muhimu kujituma. Na nukuu kilichozungumzia tena, kila mmoja ana nafasi ya kufanya vizuri kwenye mechi ambazo tutacheza, iwe ni Khalid Aucho, Pacome. Kikubwa ni kufanya mazoezi na kuna program ambazo huwa tunazifanya kwa ajili ya kuwa bora zaidi, amesema Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Da Young Africans, ambapo kimsingi makao makuu yake hapo Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania, huku ikiwa imezaliwa mwaka 1935, lakini pia chini ya rais wa Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia mhandisi Engineer Saidi, msaidizi wake ni Vice President Arafat Al-Haj, lakini pia CEO wake ni Andrew Mtine. Mbali na hapo, mwekezaji wa mkuu ni Gharib Said Mohamed ama GSM. Mimi naitwa Presenter Rich. Pengine una mtazamo gani kwa kile ambacho kimezungumzwa? Gamondi amefunguka makubwa kwelikweli kuhusu Pacome, ambapo kimsingi amewachakaza sana wa Al Ahly kipindi kile. Tunafahamu kabisa ubora wake ulikuwa uko na nyakati nzuri kwelikweli. Once again, naitwa Presenter Rich, na by the way, hii ni Rich Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.